Bwana Shimbeni. Ah, bora nilivyokukuta. Taratibu ndugu yangu, bora nilivyokukuta.
Bahati yako yani.
Vipi?
Na wewe bora ulivyokuja, nitafutie mteja mwingine.
Hapa hakuna mpangaji mpya wala nini. Mpangaji mpya ushampata, ushaletewa.
Yupi tena?
Sasa kuna mpangaji hapa Mkojani kamleta hapa.
Mkojani kaleta mpangaji hapa?
Ina maana wewe mjui nyumba yako mwenyewe afu mjui mpangaji? Kuna mpangaji marasta hivi kama dame marasta.
Who are you better way mpaka alete mpangaji? Sijaona mimi.
Bwana, kuna mteja wangu marasta kaja nyumbani kanikosa, kamkuta Mkojani.
Aha.
Mkojani kajinadi chumba anacho kamleta hapa.
Ah, da. Ndio maana mke wangu mimi ameniambia kwamba hapa Mkojani amekuja na mtu bouncer bouncer sijui ana marasta, kwamba mpaka akawa anaogopa. Kumbe ndo kamleta mpangaji.
Kamleta hapa na chumba kampa.
Aha.
Sasa mimi nilichokufuata wewe sasa nakupa taarifa, Mkojani namtimua, arudi tena kwako. Mimi nimemhifadhi, nimekuona wewe una roho mbaya, umemtimua Mkojani, umemtimua ndugu yako, kumbe ndugu yako yenyewe ndo hajielewi, akili zake mbovu, mtu mzima ovyo. Anarudi kwako.
Mwanangu sikia nikwambie kitu kimoja. Hilo hapa kwangu lishaisha. Kama katafuta mpangaji mwingine anamleta hapa, hapa hawezi kuingia mpangaji wa design yoyote. Hapa ni nyumbani kwangu. Yes, anasema huyo mpangaji wake sijui Van Damme Malasta. Sasa mimi ni bolo yanki.
Mtapambana wenyewe. Ila sasa ndugu yako anarudi.
Mimi ni bolo yanki. Tena napiga kuna tingisha nyonyo moja namna hii. Napiga kwa hapa asikanyage hapa.
Mtimua. Mimi naenda kumtimua, atajua mwenyewe pa kukaa.
Ndio utajua wewe mwenyewe.
Ah, sawa.
Eh, sawa. Mtu anakuwa utumia akili. Wewe unaona kabisa hapa mimi nimemtimua. Alafu wewe unamchukua na muhifadhi nyumbani kwako. Hayo majanga yako. Hapa futi futi kafuti nazi. Wanaletea watu mimi. Mimi panga. Vita ni vita mura. Una rungu na panga.
Mkojani. Mkojani. Hebu njoo kwanza.
Na stand nakuja.
Faster basi.
Ah. Eh? Ah, bwana vipi? Bwana.
Bwana vipi nini sasa?
Safi.
Safi nini? Yaani umekaa tu umejiachia kama nyumba yako, si ndio? Mwanao yuko wapi?
Mtoto si alikuwepo, meno haya yanazunguruka zunguruka.
Yaani yule mtoto chizi kama ulivyokuwa wewe ulivyokuwa chizi. Mwanao yuko mtaani anapiga piga watoto wenzie.
Sasa mimi nitaka nichunge mtoto kama nafuga nguruwe bwana. Mtoto si ni binadamu, ana akili zake timamu, anajua hapa nyumbani hapa wapi. Si anaenda kucheza anarudi, utakaa na mtoto utamweza? Chumba kimoja hiki.
Ah, tuache.
Hata ukitaka kujikuna ushindwe vipi bwana, unakutumia busara.
Sawa, tuache hayo. Mkojani, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Mimi nilikupa hifadhi kama ndugu yangu.
Ah.
Umeona? Ila amenishinda. Kwa sababu wewe nimekupa hifadhi, niliona ndugu yako yule bwana Shimbeni ana matatizo. Kumbe matatizo makubwa unayo wewe. Anakuja mteja wangu anataka chumba, unampeleka kwenye chumba cha bwana Shimbeni. Hivyo una akili timamu wewe? Yaani umekaa kwenye nyumba yangu bado unaingilia katika idara zangu za kazi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nakuomba ndugu yangu, chukua kilichokuwa chako hapa kwenye mji wangu uondoke. Rudi huko huko kwa ndugu yako bwana Shimbeni.
Eh bwana, unanifukuza ndugu yangu, haya maisha. Eh, wewe leo unaweza ukaja Unguja mdoto na mimi nikakupa stara. Unguja na majumba kibao. Wewe unazungumzia habari za bwana Shimbeni. Habari za bwana Shimbeni, Shimbeni mimi ni ndugu yangu, mama mmoja. Sijui umeshanielewa. Leo hii Shimbeni akifa pale, yule mwanamke pale hawezi kupata urithi, lazima mimi nitarithi kwa sababu mimi ndio mkubwa. Hata yule mtoto hawezi kuchukua urithi. Kwa mimi kupangisha pale kuchukua hivyo vijisenti kitu cha kawaida bwana. Nyumba ya kwetu ya familia ile, cha kwake cha kwangu. Shida iko wapi?
Usije ukapigana mapanga bure. Mimi mwenyewe mtata, afu mwenyewe najielewa kabisa, akili zangu mbovu kuliko akili zako.
Uwe mtata. Bwana, katika watu watata mimi mtata. Nenda pale Unguja kauliza, ukitaka ngumi zinapigwa ngumi. Na uwezo wa kukupiga ngumi 21, usiniletee habari za utata. Unanitukana kwa mke wangu. Bwana vipi bwana wewe? Unazungumza habari za utata? Mie mtata, mie mtata.
Nachokuomba ndugu yangu, niachie mji wangu.
Asio.
Ondoka.
Unanitukana mwanangu?
Leo nimekupa hifadhi, umemchukua mteja wangu. Kesho unakuja kuuza mji wangu.
Hujafa hujaumbika bwana. Leo hii ukija Zanzibar na mimi nikufukuze. Mimi kule Liwata nina marafiki kibao. Nina kina Musa Kiroho Safi, au sio bwana? Nina KP, au sio bwana? Ukizunguka ile Unguja nzima nina washikaji kibao, mtu maarufu. Nimekuja tu kwa sababu kuna ndugu zangu, lakini leo unanifanyia vitu vya ajabu. Acha dharau bwana, acha kuleta maneno kwa kashfa bwana. Takupiga jini ufariki sasa hivi. Utaweza kuza kijinga jinga bwana. Hebu njoo tuongee mara moja. Sema basi mambo siku mingi bwana, unaniita kusema usemi, maana nini bwana?
Yaani mume wangu tatizo lako ni mbishi sana. Yaani ni mbishi, ni mbishi. Kwa kakako umeharibu.
Huku unaharibu. Haya, mwenye nyumba kasema akija asitukute hapa. Tunaenda wapi?
Wewe usichokijua yule bwana kama ni kuhusiana na bwana mkubwa kule, nilizungumza naye toka tuko visiwani, nikamwambia nakuja mimi, nakuja na mke wangu, tunakuja na begi jeusi. Akasema hakuna shida, huku chumba kipo, ni nyinyi tu, karibuni ndugu zangu, tena kwa bakshishi. Nikazungumza mpaka na mkewe. Leo tunafika na tufanyia vitu vya ajabu. Sasa mimi kosa langu nini hapa?
Lazima nikulalamikie kwa sababu mimi nakuangalia wewe. Alafu isitoshe na mtoto, nimechoka kutangatanga.
Sasa ndio tulia basi, sikia nikwambie. Mimi hapa kitu ninachokifanya naenda kuangalia mitikasi mingine, tukitoka hapa tuende wapi? Wewe rudi hapo nyumbani, peki vitu vyetu vizuri, hakikisha kila kitu kilichokuwepo pembeni tia katika begi. Nikirudi na kuja kukuchukua tuna miezi mingine. Shida yako nini? Unataka kuleta lawama? Unataka tupigane wenyewe kwa wenyewe?
Unaona raha maisha ya kutangatanga.
Bwana mimi usitake kunichanganya bwana. Hapa tayari nishavurugikiwa. Wewe nenda unataka kunivurugia. Vipi bwana? Acha bwana. Vipi bwana?
Ndio maana unakuwa mbishi.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu mwanangu.
Ah, asante ma.
Karibu sana.
Ah, asante mamangu.
Karibu.
Ah, asante sana mama. Ah.
Mwanangu mie huyo.
Mamangu mie kipenzi.
Haya za Unguja.
Ah, salama mama, shikamoo.
Maraba, kwema huko?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu, nikasema Mungu amenijalia afya njema, muda ni mrefu sijaje kuja kuwaona.
Ni kweli mwanangu.
Basi nikajikusuru kusuru huko Unguja kutafuta tafuta vijinauli, nimefanikiwa kupata nauli. Basi usiku kucha mama sikulala, nikasema yani asubuhi napanda boti ya saa 12 mpaka saa 2 niko Tanzania bara na kuja kumsalimia mama.
Ndiyo mwanangu.
Mama ndo nimeingia mwanao kuja kukujulia hali.
Ndiyo mwanangu. Karibu sana.
Pazuri, pazuri, mambo mazuri. Hata mjini naona kuna viji biashara biashara.
Ni kweli. Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama.
Hivi kakako shasiliana naye lakini?
Ah, muda mrefu. Yaani hata namba yake ya simu sina, hata akitokea simjui. Yaani labda atokee kwa sababu ndo damu nzito, nitakuwa naona kama mangamngam, udhurungi udhurungi, lakini ile ithibati kamili kusema huyu ni kakaangu Bwana Shimbeni, ah, nitakuwa nishamsahau.
Mkojani, unajua mimi ni mama yako. Hivi hata mimi mama yako nadiki kuniambia maneno ya uongo? Mkojani upo wewe hapa tangia jana na ushampiga mke wa kaka yako. Taarifa zako zote mimi ninazo.
Bogojo.
Kwa nini lakini Mkojani unafanya vitu kama hivi? We mtu akumpiga mke wa kaka yako? Mtaishije wewe na kaka yako? Mkojani unanitia aibu. Unamkosea adabu kaka yako au kwa sababu umezaliwa baba tofauti? Mwanangu unanikosea. Kama itakuwa ndo hivi wewe utashindwa hata kunilea na mimi. Kama na kakako hamuelewani, hata na mimi huko tunakwenda utaniacha. Sijapenda kabisa mwanangu Mkojani. Unaniumiza mimi mama yako. Yule kaka yako kama utashindwa kuishi vizuri na kaka yako, hata mimi mama yako huko tunakwenda tutaachana. Utaniacha mimi nipate shida. Sijapenda Mkojani. Iwe mwanzo na mwisho, sipendi tabia mimi kama hizi. Taniweka mimi roho juu, nikaishi wapi? Sasa nachokueleza, na kikao wewe na kaka yako. Sawa? Haya. Nenda uendako lakini ujue hapa kuna kikao. Shukuru sana wanangu kwa kukubali wito wangu mpaka mmefika hapa kwa muda huu. Nashukuru sana. Sema tu kikubwa zaidi kuna taarifa ambazo mimi nilizozipata. Shimbeni ameshanieleza na nimemuelewa. Bado kwako wewe Mkojani, hebu niambie sababu ya kugombana wewe na kaka yako ikiwa nyinyi ni watoto wa mama mmoja ni nini?
Unajua mama, kuna vitu vingine vinakuwa haviko sawa. Sisi kama familia, watoto wa mama mmoja.
Ndio.
Mimi toka niko zangu visiwani nilimpigia simu huyu bwana. Kaka, ndugu yangu, nataka kuja huko Tanzania bara kuja kusalimia na kupumzika pumzika kwa ajili ya kutafuta masuala ya riziki. Huyu bwana akaniambia mke wangu hapendi ndugu. Mimi nikakaa nikajiongeza nikasema namba ya shemeji sinayo, ngoja nimpigie simu shemeji nimsikilize atakachonijibu, alafu niunganishe call ya huku na huku na kwa call 11. Kweli nikampigia simu shemeji. Nilivyompigia simu shemeji, majibu aliyonijibu akanambia njoo hata leo hakuna shida. Sasa nikaanza kujiuliza kiutu uzima. Huyu bwana akanambia mkewe hapendi ndugu, lakini yeye jinsi mke wake alivyonipokea mbona imekuwa kuna utofauti? Nikapiga simu kwa mkewe. Nilivyompigia simu mkewe akasema hakuna shida shemeji, njoeni hata leo. Sasa nikanaunganisha call 11. Nikasema mbona bwana kanambia nisiende, lakini mkewe akanambia niende, shida iko wapi? Nikasema labda alikuwa ameghafirika. Nikachukua chombo nikafika kwake, huyu bwana kweli akanipokea kwa bakshishi, nikapokelewa nyumbani kwake vizuri kwa tabasamu, tukakumbatiana. Akanambia ndugu yangu, twende ukatembee katika mitaa yangu. Kweli nikaenda kuongozana naye mpaka katika maduka ya vyakula. Huyu bwana alikuwa anadaiwa 28,000, nimemlipia.
Muongo. Shilingi 5,000 tu uliotoa. Tena tulichukua bidhaa.
Sawa, tufanye hivyo hivyo. Tufanye hivyo.
Usiongeze.
Tufanye hivyo hivyo. Nikakubali kweli, tukachukua mashurufu, tukafika mpaka pale nyumbani kwake kupikwa vyakula tuweze kucelebrate kama familia, ni muda mrefu hatujaonana. Wakati vyakula vinaandaliwa, mahala watoto wakaanza kupigana. Wale watoto walivyoanza kupigana, bwana alikuwa anazungumza na mtu mwingine, mimi nikaenda kwenda kuamulia. Hii naamulia watoto msipigane. Huyu bwana akaja kanirukia miguu miwili, sijakaa sawa, karuka sarakasi. Huyu bwana kanipiga ngumi hapa. Bwana kanipiga huyu bwana. Sasa kosa langu nini? Undugu gani huo wa kupigana pigana bila sababu? Kosa langu nini?
Mamangu, huyu muongo, usimsikilize kabisa. Ana mtindo wa kubadilisha badilisha maneno. Wakati ugomvi unatokea, nimemkuta huyu anampiga mtama mke wangu kimo cha ndama hivi karuka. Sasa mimi kuona lile tatizo ndio ikabidi niingilie. Huyu mimi kanipiga ngumi ya jicho. Kunipiga ngumi ya jicho nikasema kwa nini anipiga ngumi ya jicho? Mdogo wangu anashindwa kuniheshimu mimi. Na unajua mdogo wangu mimi jinsi nilivyokuwa nampenda toka zamani. Mama ukiondoka unaniacha na mwanangu na mdogo wangu hapa, namlea vizuri, namtunza mpaka unamkuta ukirudi kutoka kazini.
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Akijisaidia mimi ndo namtawaza. Nini?
Unanitawaza, unazungumza maneno hayo mbele ya mke wangu?
Sasa si ndio ukweli ulivyo hivyo?
Unazungumza mbele ya mwanangu?
Wewe huwezi kuniheshimu mimi hata siku moja nikwambia.
Mkojani.
Bwana, kumbe ng'ombe hunijui.
Unasemaje?
Sasa
Hebu ng'ombe na
jamani, hapana hivi. Mkojani, Mkojani, Mkojani mwanangu utakufa Mkojani.
hebu
Mama,
Msigombane wanangu, mnanitia aibu nyie.
kananing'ata kwa paji la uso.
Usimng'ate mwenzio, usimng'ate mwenzio. Msing'atane watoto mtauana.
nitakutoka Romeo.
Mbona mnatia aibu nyie watoto?
Mjinga.
Msigombane nyie.
Acha nimalize.
Hebu kwanza angalieni wale watoto, mmewaona? Nyie mnagombana kwa sababu ya watoto. Mmewaona wale watoto wanasababisha nyinyi leo hii mgombane? Hebu simameni hapo mwombane radhi aishe. Mbona mnatia aibu mimi mjini? Angalieni watoto wenu, mmewaona hao? Huyu mdogo wako hata kama jeuri, lakini huyu mdogo wako. Na wewe umheshimu kaka yako mwanangu. Mtauana. Mimi nitalelewa na nani? Hebu amkeni muombane radhi hapo.
Kaning'ata kwenye paji la uso. Kuna kia.
Pole.
Ya Rabbi.
Pole tena nawe Mkojani, pole basi mwanangu.
Unanirukia.
Na tena nini?
Nyie watoto mtauana. Yaani mnanitia aibu mimi hapa mjini. Mimi sitaki nisikie tena hizi taarifa mwanzo na mwisho leo. Wanangu, mnanitia aibu mimi hapa mjini. Nyinyi ni watoto wa mama mmoja. Kwa sababu gani mgombane? Mnanitia aibu. Hebu angalieni watoto wale wanakusababisha nyinyi mgombane. Nyinyi ni watoto wangu. Msione mna minyama, lakini mama yenu ndio mimi. Ni watoto wangu kabisa wa kutoka tumboni kwangu. Msinitie aibu, mimi nataka niishi hapa mjini kama mfalme. Hebu elewaneni hapo kwanza ishe. Wewe Mkojani, hebu mwamkie kakako kwanza.
Shikamoo.
Si anakuamkia mdogo wako usikii?
Ndo sauti ndogo ya dharau hivyo. Unanamkia shikamoo. Unanamkia nini hivyo?
Mwamkie kakako asikie Mkojani, usiwe mtata na wewe.
Shikamoo.
Marhaba kijana, ujambo?
Nyinyi ni watoto wa mama mmoja. Sitaki nisikie tena wala kuona picha kama hizi. Kumbatianeni hapo yaishe.